Kama kawaida, yani kama dawa vile. Hii ni sauti sasa ile ile ya mzee mkubwa mwite DJ Shizo, the Prince Boy from Tamil Nadu. Yes, Ima the boy boy. Nikiwa sasa na unguruma ndana mitambo Mr. The Next Level burudani, nikiwa na shauku nzuri kabisa kuweza kukaribisha sambamba ya katika sehemu yako ya saba katika moto mzito kabisa, moto bati wa picha hii hapa kali kabisa ambayo inaitwa My Father is a Hero. Hatimaye mzee mkubwa ni kwa Hamisi Kingi, tunazidi kugonga nyundo taratibu kabisa kama kawaida. Mpigie DJ Shizo kwa 07526714 ama 0677850535 hewani kabisa. Basi hizo ndizo namba za mzee mkubwa DJ Shizo, the Prince Boy from Tamil Nadu. Peace and love kwa wote mabibi na mabwana, haswa kwa mashabiki wote wote ambao hakika mnajaribu kuwa sambamba nasi katika kampuni yetu ya The Next Level Burudani. Isongeshe mbele kampuni hii na imani itakuletea vitu vizuri kabisa zaidi ya hivi. Tunasimama imara watu wawili kama Rakimbere, DJ Make the King of the Best Melody, sambamba na DJ Shizo, na hakika ni kwamba utaenjoy vya kutosha ndani ya nyumba. Ni sehemu ya saba. Nini kinajiri? No news, kuwa nami sambamba. Hola, kama kawaida tunazidi kusonga mbele tulipoishia katika episode yetu ya sita, basi na kuarika sambamba zaidi tuzidi kusonga mbele katika nafasi ya saba, nayo haiko mbali zaidi, ni hii hapa.
侯班主啊，哎呀，可叹呐！啊，
Sasa jamangu Bwana Mere Chongao
到一就毁在日本人手，
anasema, jamani baba, sasa kama umekufa wewe, nani mimi ataniozesha mimi jamani, huyu binti mimi nilitegemea atakupa mali yangu wewe,
值吗？吗？
nitafanya nini jamani mimi?
我家有的是
Mimi sitamwacha huyu binti na hakika nitawaua wote waliokuua kia Mungu.
你，
Kumpuza naongea kitu gani huyu? Hey!
班主啊，
Sasa kipindi hicho mzee mkubwa Bwana Songwa Mbuka jamaa anazidi kuongea maneno kidogo ambao yanahuzunisha, lakini kiundani sometime yanajaribu kumuumiza sababu yeye waga anampenda.
是，
Jakaza akamnyuka koteke. Sasa mbona nipige mimi naomboleza?
别说，仙女，
Mimi nikosa. Eti Chengya, nimekosea nini mpenzi wangu?
提亲的，别了姐，
We mpuzi, unamhitaji?
护着他呢，我真是啊，
行了，
Sasa Chengya akasema hapana.
我爹尸骨未寒，
Sio wakati wa masiala huu.
你已经祭拜过，
Kumbuka tupo katika installation gani sisi hapa? Babangu amekufa.
你可以。
Alafu mnataka kuniletea utani hapo, una maana gani?
仙女，
Chengya,
我不能走，你想啊，咱
mimi nakupenda. Mimi nakuhitaji eti. Inaniuma sana kumkosa baba mkwangu.
啊，放心，你真，
Eti hautaniacha kwa sababu baba amekufa.
你嫁给我吧。大师兄，大师兄，来人！
Niacheni muue huyu. Niacheni mtandiko.
哎，我不，
Haya mtoeni hapa. Sitaki nimuone. Aise, sasa mwa. Maana anaongea jamani ya kipuuzi hataki kuyasikia.
钱行吗？
Anasema jamani ya Mungu ati nampenda Chengya. Mimi nampenda jamani, mnanipeleka wapi jamani? Acheni kwa mtu anayempenda. Oho. Hakuna kilichoweza kujiri. Maana hana lolote. Unaambia yeye jamaa anampenda sana binti anaitwa Chengya.
形式。
Mwamba ambao anamuita Mere Changao.
中国杂说的最高荣誉到了我们手里，大和班才是世界第一。
而且，这对于即将开始的战争，无疑是一个
Basi leo ilikuwa ni mjadala kwa hawa makamanda wawili wa Kijapani, Obango na kijana wake.
东大胜，
Sasa kijana auliza, baada ya kuweza kufanikiwa kupata hiki kikombe na tayari mzee ameshaweza kufa, tuna mpango gani wa kuweza kufanya jambo lingine la maana zaidi?
人之和民是意志上彻底的
Anasema taarifa zilizopo, huyu mzee alipotolewa pale hakufa, kwa bado anamuuguza.
与我大日
Kwa hiyo plani iliyopo ni kwenda kuvamia hapo hapo tukammaliza na kundi lake lote asisalimike.
下一个目标
Huyu ndiye mtu ambaye anaonekana kwa sasa ana kosi zuri ambalo linaweza likatusumbua sana kwa baadaye.
今晚就让他们消失。
要做到不露痕迹。毕竟战争
Kupitia upanga wangu,
要让
natumaini kila kijana atakwenda kuonja madaraka ya kifo.
还有龙战海
Operation hii naikabidhi katika mikono yako.
复大
Hakikisha kinakamilika kila kitu.
再一次从你的手心溜走，
Pamoja na kuweza kukipata hichi kikombe cha dhahabu ambacho
我很不满意。
Nilikuwa nikikihitaji kwa muda mrefu sana.
定，
Sasa sio tatizo.
我一定把他的人都提。
Basi kijana huyu anasema ina wasiwasi kiongozi. Wacha msingi tupange sisi ni lini tuweze kwenda kulifanya shambulizi. Anasema ni usiku huu wa leo, hamna kushangaa. I say. Haya katio basi, huku mambo yalizidi kuendelea taratibu zaidi. Kilichokuwa kinafuata pale, binti alikuwa anachoma baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo basi baba yake ameviacha,
大家伙都，
歇着吧。
vitu ambavyo sasa vinaweza kuwa sio poa sana wakiendelea kuviona. Jopo lote liko hapa la wanamichezo, sio wana michezo peke yake, hata kifinyo mzee mkubwa anasambaza sijawahi kuonaga. Basi kumbuka, kesho ndo inatakiwa aweze kumstiri mzee, yaani anatakiwa kuzikwa siku ya kesho.
大师兄，你也回去吧，
没事。
Binti anasema hakika inaniumiza sana kuweza kumkosa mtu huyu kwa sasa, yaani baba yangu.
我单独待会儿。
Utanisaidiaje ili kusudi niweze kulipiza kisasi?
好。
Na maana tutakuwa pamoja. Jamaa aliendelea kumpa moyo binti asiweze kuwa na stress kubwa sana au nyingi. Ye yuko sambamba na yeye, na hakika mambo yote yatakuwa sahihi. Hatimaye Song'wa anatoka taratibu. Wewe amini kama nilivyokuwa nimekwisha kukwambia, Mjapani tayari usiku ule ule ameshaanza kutumia maninja wake kuhakikisha kwamba leo anakuja kumaliza mchezo katika jopo la hawa watu wote walioko hapa ndani. Wakiwa hapo, binti anazidi kulia na kumkumbuka marehemu babake. Anasikia kuna sauti inakuja kutoa heshima. Anasema, binti, sitaki mtu aingie, kwa nini umerudi?
又来，
Alijua ni kijana Song'wa, hajajua ni mwamba bwana Simisao.
龙占海，
Anasema nisamehe. Binti sinaona anashtuka.
大海，报仇！
Anasema ni wewe? Umefuata nini hapa? Bana kikaanza kunukia.
你听我，
Jamaa anamwambia hapana, mimi sio mhusika. Binti anaelewa sasa kwani? Oh, hello. Kuna chafuka hapo ndani.
我是来祭奠
Anasema naomba unisikize ninachokwambia. Nikusikilize nini wewe? Wow. Jamaa anajaribu tu kumkataa binti, lakini binti analetwa sio mchezo. Yuko na jazba, mna mchezo. Hello. Binti ana uchungu ni hatari mno. Lakini kila alivyokuwa anajaribu anashindwa, maana mwamba ni kimbembe, hafai.
龙占海，
Sasa anakuja kijana Song'wa.
欺负个女人，
Anasema shetani umefuata kitu gani?
仙人铺，让
Anasema naombeni mtulize akili zenu. Mimi sio mhusika, sijamuua mzee wenu.
谢谢。
Binti kwa anaelewa sasa.
烟勿躁，小心。
Sasa kwa tio kuna mtu mmoja alikuwa anapita pita hapa anavunga kama ni ombaomba, lakini sio si chochote, maskini wa Mungu hajajua hivyo. Wajapani wameshakuja kujiandaa, leo lazima waweze kwenda kuliteketeza troops hili hapa la wanamichezo ambao wanaonekana ni watu ambao wana uwezo mkubwa katika karate na kung fu, hivyo wanaweza kumsumbua Mjapan.
都是当真的，
我大老远跑来骗你们，
Binti akasema kwa nini msimsikilize huyo mtu? Hatuwezi kumsikiliza huyu.
人都被黄爷给。
Binti maskini wa Mungu Shenya haelewi kitu.
也是长胳膊长腿的。
Wanasema tafadhali naomba ondoke kama uhitaji machafuko na sisi.
忘了，
对，你别听他胡扯的，谎言收人，我还撒豆成兵呢。
你咋还不相信呢？
Jamaa anamwambia sikiliza binti, mimi right kama ungenisikiza nikaongea kile kinachoweza kuwepo mungepata msaada.
再不你们吗？是，
Kaambia mpuza kuna kukusikiliza eti. Jamaa akamwambia hebu nyamazeni.
我要是有半句，
Kitu kimoja kia Mungu na wapieni, msipokuwa makini watawaua wale mnaowaamini.
天
我告诉你，龙
Akasema wa kwanza ni wewe, hatukutaki hata tusogelee.
别在我们这儿诅咒！
Tunakuomba ondoke tafadhali.
你害死我！
Tutakutafuta kwa wakati mwingine. Sio kwamba tumeridhika na kifo kilichosababisha kwa mzee wetu.
事儿我已经说，
Jamaa anasema haina shida, ila mtakumbuka baadaye.
你们爱
Jamaa anatuweka kwa maneno ya ajabu, hawezi amini. Binti anamgeukia Song'wa. Anasema nyinyi nyote mmekuwa wasaliti mbele yangu. Muuaji amekuja hapa, tumeshindwa hata kufanya lolote kwa ajili ya kuweza kumuua.
让他说糊涂了，
Anasema sio kwa wakati huu tu, katika session ya kuomboleza. Acha tumzike kwanza mzee.
咱就起灵。我们先把师傅
Nadhani wakati huu tuendelee kukuacha umalize shughuli ambayo umeomba tukuache peke yako.
家，咱们回到铺子就知道。
Ila usihisi kama uko peke yako. Bado tuko pamoja na wewe. Da. Binti kidogo aanze kuwalaumu wenzake, maana muuaji amekuja na aliyehusika mbele ya macho yao kumuua baba yake na wao wakiwepo. Sasa amefika, lakini wameshindwa kufanya chochote kwa ajili ya kuweza kumwangamiza. Lakini wamemweleza hali halisi iliyokuwepo. Maskini Song'wa anabaki tu hana la kufanya zaidi ya kuzidi kuangazangaza. Lakini maskini wa Mungu, wakati sasa Mzee wa kazi ambaye wanamuita Simisawa anaondoka, ana machale kuliko chochote kile hakika. Alihisi kuna kitu. Ni wale maninja wa Kijapani mzee mkubwa wameagizwa kuja katika kiomba kisha kwamba ni kuangamiza wote waliopo hapa ndani. Na tena wamekuja kwa jambo moja tu. Twende mwenyewe kashuhudie. Ni episode ya 7 inazidi kusonga mbele. Binti ameshika tamu yake pale. Ni silaha ambayo anaiamini sana katika maisha yake kuliko chochote kile. Chozi likiwa linazidi kumtiririka maskini Mungu amekumbwa na bonge ya simanzi kumpoteza babake. Hello. Na kesho ndo mazishi yake mzee. Song'wa anajitahidi kuwa karibu na binti, lengo lake ni kumliwaza. Lakini kumbe hawa Japani jinsi walipofika, walichokifanya wao kutaka kuweza kufanya mashambulizi ya wao wamekuja kwa ajili ya kuwachomea ndani ya nyumba, yani watu hao wote wafe, sio kwa kushambuliana. Walijikuta wanapigiwa moto ndani. Sasa kijana ambaye simu yao akawa ameliona hilo. Sasa inabidi aanze kupambana kwa dhibiti wa Japani, lakini moto tayari umesharuhusiwa mzee. Watu bado wako mle ndani wengi mno. Binti analia anataka kwenda kusaidia, lakini sio rahisi. Yes, Simisao akaanza kuanzishia wa Japani walikuja kama maninja. Wanasema msimruhusu huyu akatoka ndani, akatoka nje. Binti anasema jamani, wenzetu wanakufa na moto huko, lakini wanamzuia maskini. Binti anafosi, lakini wanasema haiwezekani. Hatimaye akampiga taksi bega, ni kumuondoa pale. Wakati mzee wa kazi si msao, yuko kibaruani mzee anawajampisha, ni hatari mno. Binti anaondolewa kwa namna hiyo. Analilia maskini Mungu, mwili wa babake mzazi unachomewa ndani na sio kawaida. Alipenda kuuzika mwili wa babake maskini Mungu. Sasa jamaa jaribu kufanya jitihada za kuondoa ule mwili, lakini sio rahisi, moto umeshika, mna mchezo. Huyo ikabidi asepe. Si misao.
放过，听我的，二丫看住他！龙占海，老子饶不了你！这肯定是那网友传
Wanasema haiwezekani tukawacha mwili wa mwalimu wetu unaungulia pale ndani eti. Lakini Sung'wa anamwambia tena imeshakuwa hivyo, haiwezi kushindikana. Wala tuwezi kufanya jambo lisiwezekane hilo. Wacha tu aungulie hapo ndani. Maskini binti anachoka mwili na roho. Ni msala. Sasa upande wa pili mzee mkubwa anazidi kuwatafuta. Aha.
我看出你就是贼头。
Anasema wewe lazima utaniambie tumepitia wapi na nani kakutuma. Jamaa anataka kukimbia. Anaye hapo mbele. No way. Ala. Hiyo kisu babako anaikataa hivyo. Akavuta 19, ongeza 80 hiyo. Akakichezea mzee. Anavunga yuko fiti kama mbwa wa polisi, lakini jamaa yuko gado ka dogi wa jeshi. Akamchaluza moja jamaa. Sasa kama amemng'oa ile kitambaa yake, jamaa kaondoa sura yake akaijua vizuri. Yule jamaa mwenye kovu usoni.
小跑！
Jamaa anataka kusepa, akatumia mabomu yake, ndio kawaida ya maninja mzee. Akawa ameondoka kwa staili hiyo. Hello. I say, ni kazi ya Simisao. Hatimaye baada ya ile dhuruba la usiku kuweza kumalizika, palikuwa pamepambazuka. Leo Song'wa anaingia katika ile nyumba. Alienda tu mahali ambako alipokuwa umelazwa mwili wa mwalimu wake, mwili wa baba yake binti ambaye anaitwa Chenya. Sasa alichokifanya ni kwenda tu kuzoazoa majivu, akimwambia Chenya,
就帮我做点灰。
inaumiza sana kweli kustiri majivu peke yake bila kuona mwili. Mwili wake wote umeteketea na moto. Vijana wote walipiga goti chini na kuanza kuangusha kilio ambacho sio cha polepole. Basi tukirudishwa moja kwa moja kwa upande wa pili kwa mnyambrisi mkubwa anamuita Obango. Sasa kijana wake ndio huyo ambaye anaenda katika mission, analeta ripoti kamili.
崔彦军，你要知道，战争马上就要开始了，你的暴露将影响天使计划的实施。
是。如果不是那个龙战，
Anasema jitihada zote zimefanyika, lakini nimeferi, hawajafa wote. Unaongea nini?
你完全可以将他们一并消灭。
Wewe unahakikishia kuwa jambo hilo utalikamilisha?
只是他确实。
Anasema mheshimiwa, ni makosa ambayo yametokea kwa sababu aliingia yule kijana. Wanamjua sana Simisao. Sasa kamanda mkuu Obango anaulizwa na hakika aliingia tena ule kicheche kama akasababisha misheni hii isikamilike.
最强的勇士，居然也
Na ulishindwa vipi kuweza kumdhibiti?
时候，
Ni kosa limetokea mheshimiwa, naomba unisamehe.
大河班必胜。
Nipe nafasi nyingine nitajitahidi.
随时注意龙战。
Kasema usiombe nafasi kiurahisi rahisi tu.
班主，您刚才说战
Nazungumza kutoka moyoni mwangu kuwa kama nitaferi kwa mara ya pili, naomba uondoke na shingo yangu.
没，一定要减少外出，收敛我们的行为。
Naahidi hata mimi sitokuacha hai kama hutofanikiwa kwa mara nyingine tena kuweza kuangamiza hao watu. Aise, kumbuka kijana mzee mkubwa Mjapani anaitwa Bango, na ana kamanda wake mkuu ambaye wanamuita Domongo. Sasa naye ana kijana wake ambaye huwa anamtumia katika misheni zake. Basi kijana wake akiferi, basi Bango anaingia mzigoni. Basi tukitoka upande huo, turudishwe moja kwa moja hapa ndani. Binti ambaye wanamuita Cheya alikuwa tuna kile kimtungi kidogo ambacho kwa ndani kimewekwa majivu, ikiashiria sasa huo ndio mwili wa babake. Maskini wa Mungu, chozi alikomi kutoka machoni kwake, na hata hivyo bado anakumbatia kile chungu akihisi kuwa tayari amemkumbatia babake mzazi.
您放心，
Aliendelea kuzungumza maneno mazito mno
我们一定会把咱们的银碗
akisema kabla hajaondoka duniani yeye atakuwa amekamilisha swala dhima la kulipiza kisasi na yuko tayari basi kufa akiwa anapambana kwa niaba ya kuweza kulipiza kisasi.
回来。
Hayo ndiyo mambo ambayo binti anajaribu kuyazungumza akiwa amejaribu kukishika kile chungu chenye majivu ya baba yake mzazi. Kwa sababu makazi yalikuwa yamekwenda kuharibika, nyumba zimeteketezwa kwa moto, walikuwa wamebahatika kuondoa baadhi ya mizigo, hatimaye sasa wanaikusanya. Lengo lao sasa ni kuweza kutoka hapa kwenda kutafuta mazingira mengine ama makazi mapya ili kusudi wajaribu kuendeleza maisha yao mengine.
一间屋子，
Ni jopo la wanamichezo hawa, wana sanaa.
这真是龙占海干的吗？
那还有跑？昨儿他来干什么来了？明摆着挑事儿呗。
他说他来报信儿啊。你说，
Yuko jamaa wangu mmoja anakuambia na kiduku hiyo, sijajua kiduku inaitwaje. Wazungu sisi tunaitaga ngoko ya jomo.
除了鬼谷，
Wazungu tunapendaga sana kusema ngoko ya jomo.
自己的说的假话，
Namna hiyo.
你呀，就是心眼太善了。谁的话？
Sasa binti alikuwa anamuuliza jamaa, hivi tunakoelekea ni salama au bado ni katika yale matatizo?
觉得龙占海，
Mimi kwa kweli moyo wangu yani unashtuka shtuka, ni heri tungeendelea kubaki hapa.
但是
Kule nako kunaweza kuwa ni hatari zaidi.
咱们师傅砸口见了吧？
Usifikirie kitu hicho. Penye wengi hakuna kinachoweza kuharibika.
是他龙振海捅死。
Tumeambiwa tushirikiane kwa kila jambo kabla mzee hajafa. Wewe unaongelea nini? Sasa wakiwa hapo, anakuja Kibonge, mtoto Kibonge. Kijana huyu ni yatima.
爷
Alisikia kuwa mzee, yani baba yake na Chenya amekufa, na alikuwa mtu ambaye ni wa kwanza kumsaidia kijana huyu akiwepo mtaani,
爷，
打点
na vile vile naye ni mwana michezo kama walivyo wao.
屁股啊！
Anaishi kutokana na michezo ambayo mara nyingi inafanyika na nyani ambaye yupo na anatembea mara kwa mara.
你看我们这滑泳班也快散了，
Dogo anasema kwa kweli nimesikia jambo hili limenisikitisha sana kuweza kumkosa mzee wetu. Sasa Song'wa anamwambia kweli imeshatokea. Sisi tunahama. Kwaona ukabidhi kiasi hiki cha pesa, nadhani kitakuhifadhi kwa muda mfupi.
头，
Anasema sawa, lakini kwa naomba nafasi tuweze kuambatana huko mwendako. Lakini Song'wa hakukubali. Dogo akaanza kulia huku akiondoka. Chenye akamuita.
咋的了？
Eti unataka nini? Eh? Niambie.
你爷爷没了？
Sema kwa moyo wako. Anasema hivi, mimi niko tayari kuambatana na nyie. Kweli? Dogo anatikisa kichwa, anasema lolote litakalotokea yuko tayari kukabiliana nayo, ili mradi tuweze kuishi pamoja na hili kundi karibu.
是同
Alimshika kijana mdogo akamwambia Song'wa, kwa maana Song'wa ndo timurida wa sasa wa kikundi hichi.
都快顾，
Akamuombea, naomba kijana huyu tuweze kuambatana naye.
不就
Song'wa anasema ni mtoto mdogo, tutampeleka wapi?
他 说是嫌
Na unajua tuna shughuli gani kwa sasa? Anasema mimi niko tayari kumulinda.
苦伶仃的。
Tutakuwa naye sambamba popote tutakapokuwa tunaenda.
你就留下点。
Hata binti anasema naomba hata hivyo iwe hivyo, tumsaidie kijana. Naye pia ni yatima tu kama sisi tunavyoweza kuhangaika na kutabika. Song'wa tafadhali mkubalie.
好吧？
Song'wa hakuna la kusema. Anasema basi sawa, tuwe pamoja na yeye. Dogo alilia kwa furaha mno kuona kundi hili linamkaribisha karibu yake.
一桥二丫，把人都给我
Ana ngedere wake huyo, ngedere ana akili kama binadamu.
Utaliona sakata lake mbele ya safari pale utakaposhuhudia anashika bastora na kumjambisha Mjapani. Afai. Sasa jamaako wanamuita Simisao asubuhi aliingia mtaani kumtafuta Mjapani ambaye alipambana naye usiku wa jana. Sasa kuna jamaa na nguo nyeusi hapa. Ah. Samahani, kumbe sio wewe. Anabonge apanga fupi fupi mzee. Anamtafuta Mjapani aliyepambana naye jana. Hajui anaishi wapi wala anapatikana wapi. Anachojua ni kulipiza kisasi. Bwana Simisao. Wenge la hatari.
二丫姐，他长啥样啊？
哦，
要是大耳朵，
Basi kabla safari haijawezekana, tunamuona sasa bwana mdogo Kibonge na nyani wake.
那天跟
Basi alikuwa anatembea tembea na binti huyu kwa ajili ya kuweza kurefresh mind, huku akiendelea kupiga stori mdomdo kwa staili kama jinsi inavyoweza kutazamika.
眼看公司的，他大耳朵也见过。
你在哪儿见过？
那天卖大耳朵的时候，他还给了我一张大钱呢。
他有那么好心吗？
真的，我还当。
Basi kabla hawajahitaji kuondoka, ina maana kwamba kuna sehemu walipaswa kuondoka kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya michezo yao maonesho ilikuwa kama jinsi walivyokuwa wamezoea.
欢迎下次光临。慢走。
Sasa mzee mkubwa ambaye wanamuita Simisao alikuja mpaka hapa,
需要，快快点出去！
你们日本人是
akamkuta Mjapani mmoja, yeye ni mmiliki wa mgahawa huu au hoteli hii.
旅店，
Anauliza hakuna mgeni yote aliyefiki hapa?
地盘，
我不欢迎你，
Anasema mgeni aliyekuwepo ndo huyo kaondoka.
他娘的还不稀罕你呢！
Na kuuliza hakuna mtu yeyote ambaye muhifadhi hapa ndani?
带着两个汽车那个。
Sema ukweli eti.
绝对不会告诉
Sema unaongea kitu gani wewe kijana, mbona unaongea upuzi upuzi? Jamaa akataka kuingia kwenda kufanya search. Jamaa akajipendekeza. Nitakutengeneza kachumbari eti.
说，
Yaani nitakuja nikukatekate. Ala. Jamaa akaona jamaa mwenyewe ni boya tu.
真的没有。
Hawezi kumfanyia kitu chochote. Akambana tu akamwambia kweli kulikuwepo na wageni lakini sijajua ni akina nani. Walikuwepo usiku wa jana. Si sawa. Akamwacha. Baada hapo aliona haina maana. Sasa anatoka nje. Ana uchungu na yule jamaa wa jana usiku, maana sura aliiona. Sasa anamtafuta hiyo panga fupi. Lazima atamsimulia pale tu atakapoweza kumtaitisha. Hula, hatimaye sasa muda unakwenda mpaka usiku.
这个王八蛋，也不知道躲到哪个老鼠洞里去了。
师妹，先别找了，要不然咱先把
Songa anamweleza binti Shia, hebu jaribu kupunguza hasira kwa muda mwingine, kwa sababu kwa sasa unakuwa ni mtu wa kujaa hasira.
回去，我没脸见仙人铺的人。
Anasema kiukweli mambo nayoyafanya kwa sasa mimi nahisi kama vile hayaendi. Hata kwenye michezo ambayo wanaitegemea kama kuingiza pesa, basi binti yake kwa sasa hafanyi vizuri kutokana na stress nzito ambazo hizo nazo juu ya janga liloweza kumkuta baba yake. Sasa leo turudishwe moja kwa moja nyumbani, ambako nyumbani huku ni kwao na kijana anamuita Mary Chengwa, kijana ambaye ni wa wengi hatari, aliyetokea kumpenda binti Chia. Yuko ndani, mamake mzazi ndio huyu.
我是
Sasa namuona mwanae anaangalia ukutani muda wote, na kuna vitu fulani na vichora.
在墙上划，糟蹋了自己的身，
Wewe sina kuongelesha
娘，啥眼神儿？
mama, niache tuangalie hapo ukutani.
这是凤凰。
Yaani nahisi mimi basi ishakuwa njiwa.
还是像鸡，
Sasa una maana gani kuchola michoro?
鸡哟！
Nasema si unaona ni njiwa, ni mtu na uelewi?
是
Mpuzi wewe.
像野鸡。
Unaongea nini?
我说凤凰就凤凰。
Mama, tatizo ni alafu umekuja kuniharibia mambo yangu.
好好好，凤凰凤，
Ambia hapana mwanangu, hebu nieleweshe vizuri. Mchoro huu una maana gani?
我儿子，
Basi furahia usichukie. Mimi sitaki, sitaki, sitaki. Sasa unataka nini? Linadeka jibaba mzee. Sasa akakaa na kuanza kumsimulia mamake jinsi alivyokutana yule binti, jinsi ambavyo anavyompenda yule binti. Michezo yake tu yenyewe ni tosha jinsi inavyoweza kumcontrol bongo jamaa, anashindwa kujitambua.
跟娘说说。
Anasema, kumbe umetokea kumpenda yule binti, Sisi hatutaki. Nini?
娘，你咋知道的？
Mama, unasema nini?
是啊。
Ile familia sisi hatutopenda uweze kuishi, yani uweze kumuoa yule binti.
哎呦，快跟娘，
Kwani kuna mke tulisha kuandaliaga siku nyingi. Usiongee kitu.
你先别说，
Wewe nisikilize tu ambacho mimi nakizungumza mimi baba mama yako.
是不是玉龙？
Tulisha kuandalia binti mzuri mrembo, sio yule unayemwaza wewe.
啊？
就那些啊。
Akasema mama sitaki.
哦，不要不要，咱娘忘了，姑娘眼神啊，哦，就是德胜龙。
Sitaki kabisa. Akasema mwanangu, hebu tulia. Ngoja nikwambie. Yule binti unayemtaka yule amekaa kiumeume tu. Halafu ana mapozi ya kutufurahisha sisi wazazi.
哎呀，娘，
Mimi hata sikusikilizi mama, hebu ondoka.
不粉，要我的眼，
Mimi simwachi yule binti. Piga ua garagaza. Hii simwachi.
再猜，大户人家不上
Ah, basi sawa. Lakini mimi kama mama wako mzazi, ingependezwa sana kama endapo ungeweza kunisikiliza.
的呗。四海客栈钱掌柜家的，
Ile familia sio nzuri, haifai.
你也甭猜了，你也猜不着。
Sasa jamangu bwana Mary Chonga anasema nirudie mara mbili mara tatu,
女人，
yule binti simwachi.
天上
Sasa nahisi kama vile napapa naye.
那可太高了，咱也够不着啊。我也没用，真的。
Mama anapinga sana kijana asiweze kukubaliana swala la kuweza kuishi kimapenzi au kufunga naye ndoa yule binti ambaye anamuita Cheya. Dogo anasema mimi bora nife.
去不去？
Yaani siwezi kumwacha yule binti, fanya lolote mama.
娘，
Tumeshasema hatumtaki yule binti katika familia yetu.
娘，还是娘。
Mama, naona unaletea utani eti.
讨，瞧你那脏样，走吧。
Utani eh? Huo ndio kweli.
哎呀，娘，走走走。
Mama, haki ya Mungu mimi naomba nikubalie basi, naomba kamshawishi baba.
重
Sasa mama hatimaye mwanae alimuomba lakini haikukubalika kirahisi.
银子来，
Sasa mama na mtoto wanashirikiana kumconvince baba.
什么样的？
Unaambiwa mzee huyu ambaye wanamuita Chuela, yeye hataki kabisa ile familia iweze kuwa karibu yake.
哎，你骗好家
Asema mpuzi, kama umekosa mwanamke wa kuoa, acha. Anasema kwanza baba anafai kuwa na mwanamke ambaye anajua kupigana.
人，
We mpuzi mkubwa wewe. Mwanamke gani anaweza kukupiga ndani? Ha, anipige, mimi si nitakuwa mume wake. Au usiongee.
开赌场放，
Mama mimi baba mwenyewe niko vizuri eti.
你就不丢？
Sasa nikishaoa binti mzuri kama napiga ngumi itakuwa bora sana. Sasa baba anachukia akisikia hivyo.
我也就是
Mimi nitakuwa mshenzi mkubwa wewe.
娘，你让我爹打，要真的，
Mama mwachie aje. Mwachie aje nimuonyeshe kazi, kwani mimi namuogopa eti? Si baba tu.
我中间就是，我也不要，
Wewe mbwa wewe. Mimi nikachope na kutafuna mshenzi mkubwa wewe.
我打你，
Sasa baba na mwana wote ni wengi, kilo 200 sio na idadi. Hiyo ni sehemu nzuri kabisa saba katika picha bomba ambayo inaitwa My Father is a Hero.
家断子。
Ni ukaribisha sambamba zaidi. Yes, katika nafasi ya 8 ambayo hakika inakujia vipunde ili tuweze kwenda kujua dhidi ya mengi zaidi ambayo bado amejificha ndani yake. Kwa maana ni kwamba sakata la kijana ambaye wanamuita Simi Sao, yeye sasa ameshaanza kuwatafuta wa Japan, lengo na dhumuni kulipiza kisasi. Lakini kumbuka lile troops la wana michezo limeshakwisha kujiandaa kutoka katika ile eneo, lakini sidhani kama watafaulu kuondoka, kwa maana Mjapani chini ya uongozi mkubwa mzee mkubwa Bango ameshajiandaa na troops lake kuja kwa shambulia kwa mara nyingine tena. Je, wataweza kupambana na kundi la Wajapani hawa vijana wachache? Na kama wanaikataa nguvu kazi ya kijana Simisawa akimuita adui yao, sijui kitakachoweza kuendelea, lakini sehemu ya 8 haitokuficha kitu, itakujuza kila kitu, so usikose.